Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, nataka nikujuzeni kitu kwa muda mfupi sana kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kuna baadhi ya wale ambao wanaojiita wao ni masalafi, yani wanawawekea watu na kuwaweka katika jela ya kiakili, kuwaambia kwamba msimsikilize shekhe fulani, msimsikilize Shekhe Nyundo, msimsikilize Shekh Uthmani Maalim, msiwasikilize mashekhe kadha. Haya maneno wao wanayasema wanatofautiana na maagizo ya Allah tabaraka wa taala, na wanatofautiana na maagizo ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye anasema vizuri katika mambo yaliokuwa bora, anasema alhikmatu dalatul mu'mini, ya kwamba ilmu ni kipotewa cha muumini popote ambapo atapoikuta mu'min, katika mdomo wa yoyote, katika sehemu yoyote, mazingira yoyote atapoikuta huyu mwanadamu, fahuwa ahaqu biha, basi ana haki mtu huo ya kuichukua hiyo ilmu mahala popote ambapo atapoikuta hiyo ilmu. Kinachoshangaza siku ya leo, kuna baadhi ya watu wanaojiita masalafi ambao wanaojifanya kwamba wanafata ufahamu wa sahaba waliotangulia. Kinachoshangaza wanakwenda tofauti na maagizo ya Qur'an. Utasikia
Wewe ni mtu wa sunna, mtu wa sunna atakikane kuwasikiliza watu wa bid'a. Na Nyundo si mtu wa sunna, Osman Maalim si mtu wa sunna, watu wa bid'a na wengineo katika mashekhe walioenea. Mashekhe wa kisalafu wamejazana, audio zao zipo masha Allah, tafuta utazipata. Kadhalika umeona ushastafidi sana mashekhe, maulama wa sunna wapo duniani. Tumeelewana? Kuwasikiliza watu wa bid'a hukumu yake nini? Kuwasikiliza watu wa bid'a hukumu yake nini? Haifai. Kuwasikiliza watu wa bid'a hukumu yake haifai. Kwa hiyo usitegee sikio, hata redio usifungue redio Imani wala redio Adhana wala redio Nuri. Wewe sikiliza mawaidha kwenye simu yako, umechoka zima. Sio kakati unaanza kusikiliza redio Imani, watu wa bid'a wale, redio Nuri, watu wa bid'a wale, redio Adhana, redio gani nyingine eh? Redio Tabiina, redio Sahaba, zote za bid'a. Kwa usisikilize watu wa bid'a. Hata Qur'ani ya mtu wa bid'a hatakani kusikiliza.
Tena na hata Qur'ani ya mtu wa bid'a haifai kabisa kusikiliza. Sasa tumsikilize yeye au tumsikilize Allah tabaraka wa taala? Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini katika habari hizi. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul A'raf aya 204, Allah tabaraka wa taala anasema wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, pindi ambapo itaposomwa Qur'ani. Na ndio maana neno lipokuja idha quria alquranu, maana yake idha dharfu shartiya lilmustaqbal in dakhala ala madi wal mudari, ala almadi wal mudari, ikiingia katika kitendo cha madhi au mudari inafanya kuwa ni dharfu sharti, inahitaji kwamba ipatikane sharti na yapatikane majibu ya sharti biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa inaposomwa Qur'ani watu wafanye nini? Fastami'u lahu, isikilizeni hiyo Qur'ani. Tena isikilizeni mkiwa katika hali gani? Wa ansitu, na mnyamaze wakati Qur'ani inasomwa, la'allakum turhamun, hakika bila shaka mtarehemewa na Allah tabaraka wa taala. Hivyo wewe ndugu yangu ambaye unataka rehma za Allah tabaraka wa taala, kama nia yako kweli kupata rehma za Allah, yoyote katika wanadamu atapoisoma Qur'an, wajibu wako ni kuisikia, sio kufata maneno ya mtu anayejiita salafi anasema
hata Qur'ani ya mtu wa bid'a hatakani kusikiliza.
Hata Qur'ani Ya mtu wa bid'a, yani yeye anawaita wenzake ni watu wa bid'a, wakati yeye mwenyewe hili neno salaf kuwa ni madhhabi au kuwa ni manhaji ni neno ambalo amelizusha, ni bid'a. Lam yakun fi ahdi rasul, neno hili kuwa madhhabi au manhaji halipatikani kabisa katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kujiita kwamba ni salafiyu kwamba ni madhhabi, maana yake ni sawa kwamba wewe umefanya bid'a, na kwa kuwa umefanya bid'a maana yake unataka kutuambia na wewe tusikusikilize. Mimi naamini mtu yoyote anayo mazuri ambayo anayazungumza na anayo ambayo inawezekana kwa mtazamo wako wewe ukaona mengine ni mabaya. Chukua mazuri yatakufaa biidhnillah, na yale ambayo unahisi ni mabaya achana nayo. Ndivyo jinsi ambavyo inavyotakiwa biidhnillah. Mwongozo wa Mtume anasema da ma yaribuk illa ma la yaribuk, yani chukua kile ambacho achana na kile ambacho umekiona ndani yake kina mashaka, lakini chukua kile ambacho umeona hakina mashaka. Kwa mantiki tu ya maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad, maana yake yanaashiri unaweza kumsikiliza mtu wa aina yoyote, kwa sababu katika yote atakayoyasema sio yote atakuwa upuuzi au atakuwa pumba, haiwezekani. Sasa ukimwona mtu anasema usimsikilize shekhe fulani,
Na Nyundo si mtu wa sunna, Osman Maalim si mtu wa sunna, watu wa bid'a na wengineo katika mashekhe walioenea.
usisikilize Qur'ani ya mtu fulani, yaani watu washakuwa na Qur'ani yao.
Hata Qur'ani ya mtu wa bid'a hatakani kusikiliza.
Yani kwa kweli hii kitu inachekesha ndugu zangu. Inshallah biidhnillah tabaraka wa taala, mashekhe wote mimi natoa wito wote kwa namna yao wasikilizeni, tena wasikilizeni hali ya kuwa mmekaa kimya na mkae kimya katika usikivu ule mmoja kati ya aina tano za usikivu. Ulama wanasema usikivu umegawanyika katika aina tano, na hapa ndipo namalizia. Kuna simau sautaini fi nafsi lhali. Kuna mtu anawezekana akawa anasikiliza sauti mbili kwa wakati mmoja. Huyu hawezi kupata faida hata iweje katika mazingira ya hali ya aina yake. Yaani huku unataka kusikiliza hili na huku unataka kusikiliza lile, sauti mbili kwa wakati mmoja, huwezi kupata. Mau raha, kuna usikivu wa raha ambapo msikilizaji anaposikiliza basi anaona raha tu kwa namna msemaji anavyosema. Pia huyu hawezi kupata faida katika anachokisikiliza. Alafu kuna simau lkarha, usikivu wa karaha, yani msikilizaji anasikia huku anaona kero katika kile ambacho anachokisikiliza, hata kama kina faida naye, maadamu ana kero katika nafsi yake, huyu hawezi kupata faida. Lakini usikivu wa nne ni simau annakra, ni usikivu wa kutafuta wapi atatereza shekhe, nipinge, nikamate, nifanye hoja wapi hapo. Pia usikivu wa namna hii ni upuuzi mtupu kwa atakayekuwa na usikivu wa hali ya namna hii. Alafu kuna simau taa, kuna kusikiliza ukabawabu ukazingatia, alafu ukafanyia kazi yale ambayo umeyasikia, wewe utakuwa umefaulu biidhnillah tabaraka wa taala. Achaneni na hawa ambao wanakuambia shekhe fulani usimsikilize, shekhe fulani kadha, shekhe fulani kadha, kwani hao hawana ilmu ya ghaib. Ikiwa kama utaona makosa ya mtu, utajuaje kama amefanya toba katika khafia yake, ndani ya siri yake? Utajuaje wewe? Ndio maana tunasema usimhukumu mtu kwa unachokiona. Ndio maana tunasema usimhukumu mtu kwa kile unachokiona. Hujui tauba yake, hawezi kuifanya dhahiri na wewe ukaiona bwana. Inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.